Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amezitaka ofisi za wakuu wa wilaya na mkoa wa Tabora kusikiliza kero za migogoro ya ardhi zinazowakabili wananchi kabla hajamtuma Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kwenda kuzifuatilia na kutafutia ufumbuzi wa haraka. Waziri Mkuu amefikia uamuzi huo baada ya kuwepo kwa malalamiko mengi ya wananchi kuhusu migogoro hiyo ya ardhi. Juma Kapipi ana maelezo zaidi.
Manispaa ya Tabora. Kero ya migogoro ya ardhi umekuwa ni wimbo usiokuwa na ukomo. Kila kukicha, baadhi ya wananchi kiguu na njia wamekuwa wakitafuta suluhu kwenye ofisi za serikali.
Sasa hivi hatuoni chochote kinachofata, badala yake maeneo yanaendelea tu kugawiwa, kuuzwa, kugawiwa, kuuzwa. Ukimuuliza ambayo unamkuta kwenye eneo lako anasema mimi nimeuziwa.
Omba sisi wananchi wa Malabi jamani, ukisema unapigwa. Yaani ukisema uanze kuchachamaa kwamba shamba langu wewe ndio utapigwa na ndani unaingia. Nimeshaingia kwa mkuu wa mkoa kuhusu hili swala langu.
Katika mkutano wa hadhara viwanja vya Chipukizi hapa mjini Tabora, baadhi ya wananchi wanajitosa mbele ya waziri mkuu wakiwa na imani kubwa hapa wanaweza kupata ahueni. Kwa mzee huyu ulikuwa ni kama mchezo wa kuigiza, lakini dhamira yake ilikuwa ni kufikisha ujumbe kwa kero ambayo imekuwa ikimkabili kwa muda mrefu.
Mimi na uzee wangu huu nina watoto 17 na eneo langu lilikuwa la heka 7, nikauza heka 3. Viwanja vilivyobaki naambiwa eti wewe utachukua kiwanja hiki kimoja. What is me?
Tupigia saluti mzee. Sasa jambo lako, kwa sababu mkuu wa mkoa analijua na nimetoa mamlaka kwa mkuu wa wilaya aweze kulifanyia kazi,
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, huku akionyesha kukerwa na migogoro hiyo ya ardhi ya muda mrefu, akaamuru sasa ipatiwe ufumbuzi wa haraka.
na utaratibu wa kukutana nyie kumaliza matatizo yenu, lakini yale migogoro ile mikubwa ya ardhi, waziri wa ardhi Mheshimiwa Lukuvi atakuja Tabora na atashirikiana na manispaa kupita kwenye maeneo yote yenye matatizo ili kutatua matatizo yote. Niwashukuru sana.
Aidha, katika hatua nyingine, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akaagiza watendaji wa serikali kutenga muda wa siku 3 kwa kila wiki kwenda kwa wananchi kusikiliza malalamiko na kero mbalimbali ambazo zimekuwa zikiwakabili, hatua ambayo itasaidia kuyafikia malengo ya serikali ya awamu ya 5 katika kuwatumikia wananchi wake. Juma Kapipi, Azam News, Tabora.